Hawa mashabiki watakuwa wana kisokolo kwinyo. Kwa sababu gani? Kwa nini wanavunja fair play ya mpira? Ina maana wanakaa kwamba roho yao haitaki kwamba Simba achukue, lakini watake wasitake kwamba Simba ndo anachukua. Umeona? Mpira tulioucheza ni mkubwa, tumepambana kwa sababu wao walianza mzunguko wa kwanza walijiita unbeaten kwamba waliweza kutuzidi sie pointi zaidi ya 12, lakini Simba tulikuwa tuna mashindano ya kimataifa. Tulipokuja tukakaa kitako, tukaamua sasa tunarudisha heshima yetu. Tukaja tukawapita na wao wakaanza kuporonyoka kama kawaida yao. Ninaposemaga mimi watadondoka kama kutila mnazi, wakaanza kudondoka msimu wa pili kama kutila mnazi, kwa sababu tunaamini kabisa nguvu walioitumia msimu wa kwanza, mzunguko wa kwanza, basi naamini ulikuwa mwendo wa bahasha, na bahasha tuliiona. Kwa hiyo mzunguko wa pili ambayo timu zinatakiwa kujinusuru kushuka daraja na zingine zinataka nafasi japo wafike kokote kitu waweke historia, bahasha hizi zinakuwa hazitakiwi. Kwa hiyo ina maana maneno yanakuwa mengi sana kwa mashabiki wao, kwa sababu roho yao inawauma walipofikia. Hata nimeona mshabiki mmoja anaitwa nani, sijui 3000, sijui 2000,
Akilimali Makame.
ano, hapana, kwanza sio huyo. Nimeona kwa yule mmoja anaitwa Akili 3000 sijui 2000. Alikuwa yani kwanza anasema kwamba hawawezi kutupigia sie makofi. Umeona? Na sina hakika kwamba kipolo watakicheza kipolo chetu. Lakini Akilimali Makame pia nikaona anaongea kwamba Morrison lile goli likataliwe sijui nini ili mradi wapige makofi. Huu wote ni utoto. Ina maana walichojaa ndugu zetu wa utopolo sasa hivi, yani wamekuwa kama watoto wadogo kwenye mitandao kuongea vitu ambavyo havipo kabisa. Maana goli zilikuwa tatu, anadai ili wapige makofi inatakiwa goli moja litolewe. Likitolewa zinabaki mbili, zile pointi tatu zinakuwa bado ziko pale pale. Kwa hiyo ina maana wanachokifanya ni wanakosea. Umeona? Na tunaangalia kila siku wakimuona Morrison Kabalakota kunyavu lazima waanze maneno maneno, mara kasi, mara nini, mara nini. Waache ujanja ujanja. Hata Papi Kabamba Shishimbi walikaa, msajili wao alisema kwamba nishamalizana naye, na akamwambia sema, alisema kwamba yeye tushamalizana. Mwisho wa siku wakataka kumpa dusu. Ina maana ukija kinaniu kwenye mambo ya hela hamna kitu. Yule nani akili 5000 nilikaa nilimsikia tena anasema Simba wakimuona Yanga kachungulia, wao ndo wanaenda kuchukua wachezaji wazuri, kwamba wao ndo wanaweza. Basi mimi nitakubali basi akisema hivyo, lakini tunasema ina maana yeye kutoa hela hawezi. Mchezaji unaongea naye, alafu inakuja mwisho wa siku anachukua Simba. Wao kwa sasa hivi walivyo, kutokana na hali yao, niwaambie tu, wao wanatakiwa kuchagua kina tulipotoka sisi enzi ya zamani, enzi ya kina Kanu Mbiamvanga, Papa Ndau, umeona kiatu cha solo tepu ndo walipofikia wao sasa hivi. We unaona wachezaji wazuri wote wako kwenye mabingwa wa nchi, wako Simba. Lakini wachezaji wabovu wabovu ambayo unaweza kuwa discuss yule vipi yule vipi, mashabiki wenyewe wanawapinga, wako kwao. Kwa hiyo huku tulipokuwa sisi ni pakubwa. Kila siku tunawaambia kwamba wajitahidi kupambana na hii ligi, lakini kama nananiu kihakika kabisa Simba wakija kugupuka, Simba tuko mbali sana, kwa sababu wao wanajificha kwenye kimvuli chao.
Ikatokea sasa siku ya tarehe 3 ndio siku yenyewe Yanga anatakiwa wapongeze. Katika ile first 11 au kikosi cha wachezaji wa Yanga, nani ungependa aanze pale kuongoza wenzie kupiga makofi?
Itakuwa vizuri kama akuanza kapteni basi anaanza Metacha Mnata, Chama anapita pale anampigia makofi, alafu anafata wengine, afate na kapteni, wafate na wengine, mara Saido, wote wamalize, kina Mukoko Tonombe, kina Tuisila, mbio za swala, wote wapite waweze kuwaona mabingwa walivyopambana. Ina maana sisi hatuwezi kuwa kama wao. Ina maana wao waweke nidhamu ya mpira, waweze kuwapigia makofi wachezaji. Hiyo ndo fair play. Sasa kama fair play hawataki, sijui wanataka nini. Na hakika nimeweza kusikia interview yenu Shutikali ya juzi kati, nilimuona msemaji wao nani Hassan Bumbuli anasema kwamba wamebakisha vipolo vinne, lakini kicha Simba akihesabii. Ina maana tarehe 3 hataki kutia timu uwanjani. Labda tumwambie tu Kule alipokwepa, huku sasa ndo kataka mwenyewe kayakanyaga mwenyewe kuja kutupigia makofi, kwa sababu angecheza kule asingetupigia. Simba tutachukua ubingwa tukiwa na michezo mitatu au minne mkononi, na tutachukua ubingwa sio wa kuwaonea, tutakuwa na pointi 10 juu ya utopolo.
Siku chache zilizopita Yanga wamevunja mkataba na mchezaji wao Carlos Carlinho kwa makubaliano ya pande zote mbili. Wewe unahisi nini tatizo hasa ukizingatia mapokezi ya Carlinho alivyofanyika, kila mtu akasema yes, Yanga wamepata mchezaji?
Hawako vizuri kwenye mfumo wa utoaji wa pesa. Na hakika tukimzungumzia Carlinho, lakini unaangalia wamecheza mechi na Mwadui, una baadhi ya wachezaji unawaona huwaoni pale. Sasa unajifikiria hawa wachezaji wamegoma mshahara au nini? Lakini mimi nina hakika Carlinho hawezi kula ugali na mlenda wala na dagaa, atakuwa amekimbia njaa. Hungry sio nzuri, haimnogei mtu. Kaona kwa sababu haiwezekani, wao wenyewe walimpokea huku wakimlamba miguu, wakiona wamepata, haiwezekani awe anaondoka, wameshindwa kumsindikiza na wakubali avunje mkataba atoe hela. Sio Yanga hii ninayoijua. Yanga ile ya Donald Ngoma alipata timu nao akasema hawamuuzi, wao wanataka furaha. Kwa hiyo wamejua kabisa. Sasa tunaanza, mimi ninavyosemaga kila siku, Yanga wana wachezaji madunduka, sasa ndio naanza kujua kwamba midunduka sasa inaondoka. Naamini kwamba msimu ujao watajitahidi wawe vizuri ili mradi tuiane na sisi. Unajua sisi tushazoea. Unajua Yanga kama Mwalikigego, maneno mengi, shughuli zao hakuna. Sisi tukiingia, sisi tunafanya tunavyotaka. Hawa ndo utopolo maisha yao.
Okay, swali la mwisho, baada ya goli la juzi la Bernard Morrison kule Ruangwa mkoani Lindi, kumeibuka maneno maneno mengi sana kumuhusu mchezaji huyu, unawaambia nini?
Yule jamaa akiacha kidogo utoto utoto, makuzi makuzi, yule jamaa ataifikisha Simba mbali. Na yule Bernard Morrison bado yupo sana. Wewe unavyomuona Bernard Morrison anatoka kwenye sabu, lakini mpira anaocheza unauona. Angekuwa wewe unakumbuka wakati uko Utopolo anacheza asubuhi, mchana, jioni. Lakini kwenye Simba, kwa ukubwa wa Simba unaowaona, kila mchezaji unayomshika moto. Tulikaa tulimwangalia Hassan Dilunga, watu wamemsifia sana alivyoingia, aliweza pale katikati kuweza kubadilisha mpira na kumwangalia John Bocco na Bernard Morrison wanafiti namna gani, na akaweza kupokonya mipira na kupiga pasi za mwisho. Mwishowe tukaangalia ndani ya dakika 10 ukaona migoli inaingia, ambayo wenzetu Utopolo walikuwa wanajua ndo yale yale kobwina umoto midevu yokokwa, wanapuliza moto huku midevu yao yanaungua, wakajua kwamba Simba atapoteza mchezo huu. Lakini Simba kupoteza kwa mchezo huu ni ngumu. Simba tutachukua ubingwa mapema kabisa. Hiyo tarehe 3 tunawahusia basi walete, kama hawaleti waseme hizo pointi tutawapa kama wakfu, kwa sababu tunajua kwamba sasa hivi wamekuwa kama wakfu, watu wa kupewa msaada. Kwa hiyo kama hawataki kuleta timu waseme mapema, wasisumbue wa mashabiki wao, wasisumbue mashabiki wa mabingwa wa nchi, waseme tu zile pointi, tumwambie bwana uongozi wapeni hao, na sio ubingwa bado tunachukua.
Asante kwa muda wako.
Haya, asante sana.
Na mtazamaji wa Shutikali TV kutoka maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam, ulikuwa nami Zaina Mohamed. Tumepiga story na Mzaramo wa Simba akizungumzia masuala ya michezo sasa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia amesema kuwa Yanga wasipoleta timu uwanjani siku ya tarehe 3 basi watauomba uongozi uwapatie pointi hizo bure kama wafu. Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera amesimama vyema Injinia Hatib Saleh.